Tanzania bara inaendelea kama kawaida na Yanga ndio vinara bwana, mpaka sasa hivi bado anaongoza ligi, japokuwa kuna taarifa ambazo tunazo hapa. Mchezo wa Yanga unaofuata wanacheza na kikosi cha Azam, wanalambalamba pale, mchezo ambao ulikuwa unapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, na ratiba imebadilishwa sasa ya mchezo huo wa Yanga dhidi yao na Azam, ambao nitakufahamisha hapa marekebisho ambayo yameweza kuweza kufanyika ya ratiba. Si marekebisho makubwa, lakini kuna marekebisho na huenda ndo mchezo ukawa kwanza wa kocha Bwana Nasreddine kuweza kukiongoza kikosi hicho cha Yanga, kwa sababu Yanga wamesema kwamba michezo iliyosalia bado wapo katika nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Kwa hiyo wana uhakika kwamba michezo iliyosalia kocha anatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo ya ushindi kwenye michezo yote, na mchezo ulioko mbele yao ni mchezo dhidi yao na Azam siku ya tarehe ya 25 kama ambavyo ratiba inaonekana. Karibu sana kwa ambao umeanza kutufuatilia kwa mara ya kwanza, nikukumbushe jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zinaendelea kuweza kufikia kwa uzuri zaidi. Hapa ndiyo nyumbani na kazi yangu ni kufuatilia kila ambacho kinaendelea na kuja kukufahamisha wewe ambaye unatufuatilia hapa kila siku na kila wakati. Ligi kuu kama kawaida inaendelea na ni mzunguko wa pili, michezo inaendelea kuweza kupungua kuelekea ukingoni au kuelekea kuweza kumaliza ligi kwa msimu huu wa 2021. Kila mmoja sasa hivi anapambana na hali yake ili kuweza kuona msimu utamalizikaje au msimu utaishaje, ili msimu usije ukamalizika afu hakuna chochote kilichopatikana. Yanga mchezo unaofuata wanacheza dhidi yao na Azam Football Club, mchezo ambao ulikuwa unapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kunifikia, na taarifa hii imetolewa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB kuhusiana na masuala ya ratiba. TPLB imefanya mabadiliko kidogo kwenye mchezo huo wa Azam na Yanga au Yanga na Azam, na imefanya mabadiliko ya muda wa mchezo huo ambao ulikuwa umepangwa kupigwa majira ya saa 1 kamili za usiku siku ya tarehe 25, na wamesogeza mbele muda wa mechi kuna kwenda hadi majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku. Na taarifa hiyo imetolewa na TPLB, imeeleza kuwa mabadiliko hayo ya muda kwa kuanza mchezo yamefanyika kutokana na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao utatumika kwa mechi hiyo kuwa na matumizi mengine, hivyo imebidi muda usogezwe ili yale matumizi mengine yafanyike kwanza, alafu baadaye ndo mchezo uje kupigwa. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom namba 251, taarifa sasa hiyo, kati ya Yanga na Azam utachezwa saa 2 na dakika 15 usiku Aprili 25 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya saa 1 usiku kama ilivyotangazwa hapo awali. Sababu ya mabadiliko hayo ni uwanja huo kuwa na matumizi mengine mchana. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa, na timu hizo zinaenda kukutana huku Azam ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwa bao 1-0 kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza ambako walikuwa nyumbani uwanja wa Azam Complex, mchezo ambao ulipigwa ilikuwa Novemba ile mwaka jana, na bao la ushindi lilifungwa siku hiyo na Deus Kaseke. Kumbukumbu zangu ziko vizuri zinaniagiza hivyo. Deus Kaseke ndiye alikuwa mfungaji wa bao hilo, na Yanga pamoja na Azam zitakutana sasa pia. Kutakuwa na mechi nyingine mbili siku hiyo ambapo Ihefu wenyewe watayalika Coastal Union na Tanzania Prisons watacheza na Ruvu Shooting kwa mujibu ambavyo ratiba imeweza kuweza kutolewa. Kwa hiyo mchezo utapigwa majira ya saa 2 na dakika 15 Umesogezwa mbele. Ratiba iko vile vile isipokuwa ni kwenye muda tu, kwamba badala ya kucheza saa 1 sasa itachezwa saa 2, na sababu nimekueleza kama ambavyo zimetolewa na bodi ya ligi TPLB kwa ajili ya kuweza kuendelea. Na pia utakuwa ni mchezo wa kwanza wa kocha Nasreddine kuweza kukiongoza kikosi hicho cha Yanga mara baada ya mwezi kama miezi miwili hivi Yanga kuwa chini ya Juma Mwambusi, na hatimaye kocha amepatikana. Sasa kazi inaendelea kama kawaida, ama kazi inafanyika, na kile ambacho wamekiweka wazi mabosi wa Yanga ni kwamba wanahitaji michezo iliyosalia au michezo ambayo imebakia kabla ya kuweza kukamilisha ligi kuu kwa msimu huu. Lazima ahakikishe amepata matokeo ya ushindi kama ambavyo mabosi wanataka au kama kile ambacho kimeelezwa kuhusiana na msimamo wa ligi. Wanasema kwamba lengo ni kuweza kutoa ubingwa na mbio za ubingwa bado ziko mikononi mwao na hawajakata tamaa kwenye hilo. Kwa hiyo mapambano yanaendelea kama kawaida, ama kazi inaendelea kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo kibarua kitakuwa kizito siku hiyo, na Azam pia si haba, wamekuwa kwenye ushindani na wamekuwa wakitoa ushindani mkubwa sana kwa vilabu hivi ama pale ambapo wanakuwa wanakutana. Sio kwamba ni rahisi rahisi na kusema kwamba matokeo yatakuwa hivi. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada ambayo itafanyika, ila hicho ndicho ambacho nimeona nikufahamishe kwa sasa. Big up kwa Queen Mwasanguti kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Queen, haya. Pia big up sana kwa Beni Kasele. Beni Kasele, asante kwa maoni yako, nimeona. Big up nyingine pia kwa Rita Mayagil, asante Rita Mayagil kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up kwako. Munaku Pauline, asante. Big up sana pia kuendelea kuweza kutufuatilia. Patrick Dominic aka Papli Gwanda na Zeruna Mwanajimba, asante pia. Wengine wengi, Julius Senzia, nitaendelea kuweza kuwapa big up ni taarifa zitakazofuata. Ili kuendelea kufikiwa nazo, jiunge rahisi tu kwa kusubscribe. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, mimi nikutakia wakati mwema, wacha nivute pumzi kidogo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.